SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Napenda tukumbushane kwamba sisi sote viongozi hapa tuna wajibu wa kukilinda chama chetu, lakini kukipigania kama hivyo tunavyosema, tutakilinda, tutakitetea, tutakipigania kwa maslahi ya taifa. Basi iwe kweli, isiwe manake kama ni wimbo tu ambao tumeuzoea. Sasa tukijitolea kweli kweli, tukisema tunalinda kweli kweli, basi tutafika mbali sana. Kwa mfano, sisi sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi. Daftari limepita, nawapongeza sana kwa kazi ambayo mmeifanya kwenye daftari. Kazi ilikuwa sio ndogo, changamoto nyingi tumeziona na tunaendelea kujifunza. Lakini vipi tutaweza kujiandaa na daftari lijalo? Naomba sana ndugu viongozi, maana sisi ndio wenye dhamana ya wilaya hii, naomba tutoe hamasa huko chini. Tukatoeni hamasa ya kuhakikisha kwanza tunazidisha, tunaongeza wanachama, wanazidi kuwa wengi, na hatuwezi kuzidisha wanachama kuwa wengi kama hatujahamasisha sisi wenyewe chini. Sasa tutafuteni mbinu ya kuhamasisha. Sasa kuna mbinu nyingi za kuweza kuhamasisha, tukaweza kuwavuta wananchi wakaingia katika chama chetu. Sema oye. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhakikisha sasa kwamba tushawavuta, tushawapa kadi, tushawapa darasa la itikadi, tushawapa uzalendo. Au tunasema sasa washawiva kuwa wanachama Chama cha Mapinduzi, tushakuwa na yakini sisi ndani ya nafsi zetu. Tuwatengenezeni nyenzo za kuweza kuingia kwenye daftari. Tulizungumza, lakini leo nachukua fursa hii kuzungumza tena kwa nyinyi kwamba huwezi ukaingia kwenye daftari kama huna kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kweli si kweli? Sasa hao ambao tutawavuta watakuja katika chama chetu, lakini kuna watoto wetu, kuna vijana ambao hawajaingia katika daftari lililopita hili. Tukashukeni chini, tukahakikisha kwamba tunafanya kazi bila kuchoka ndani ya miezi 6, maana daftari litarudi mwakani Januari, Mungu akipenda. Sasa tukarudi chini huko, tukahakikisha kwamba nani hana ZNID na kwa nini hana? Labda hana birth certificate, atengenezewe. Akishakutengenezewa then atengenezewe nini? ZNID. Jukumu hilo limebebwa na afisi kuu kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu kupitia idara ya organization. Lakini leo mimi nimekuja hapa sio kama manake nimevaa kofia ya idara ya organization, hapana. Nimekuja hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kupitia katika wilaya hii na mkoa huu. Yaani leo nimekuja hapa kama mneki tu. Kwa hiyo nakuelezeni hayo. Kofia ya idara ya organization nimeacha ofisini, lakini nimekuja hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia mkoa huu. Sasa ninachokuombeni, tushukeni chini tukafanye kazi vizuri, tuhakikishe kwamba tunapata namba kubwa ya kuhakikisha kwamba baadaye daftari litapokuja ngoma inakuwa rahisi kumaliza. Na uchaguzi tunajua kila siku sisi ni namba. Bila kuwa na namba kubwa hatuwezi kushinda. Na sisi tunasema vipi? Ushindi ni lazima. Na ndio utamaduni wetu tulivyozoea kwamba sisi lazima tushinde. Naomba sana, kama kuna baadhi yenu hamjapata taarifa hizo, basi naomba tuzifanyie kazi. Wale ambao hawana birth certificate, kachukueni majina yao matatu katika matawi yenu, kazungumzeni, kafanyeni mahusiano mazuri na mabalozi, sheha akwambieni nani na nani katika nyumba zao hawana birth certificate, tuwatengenezee. Chukueni majina matatu, namba ya nyumba, namba ya simu. Tutapowataka hao watu kuwatafuta, Inakuwa rahisi kuwafikia na kuwaita. Nimekuja kukabidhi viti hivi, viko 200, na viti hivi nitapomaliza kuvikabidhi tu vitakuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini viti hivi ni kwa ajili ya majimbo matano ndani ya wilaya yetu. Kila jimbo vitapata viti 40. Kwa hiyo imani yangu kwamba viti hivi mtavienzi, mtavitunza.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.